Dabi ya Kariakoo, dabi ya Mzizima, dabi ya Afrika Mashariki na Kati, na ndio dabi ambayo huwa inasumbua sana Afrika Mashariki na Kati. Niko Kizota kuja kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao watasema nini ambacho wanakiona kwenye dabi hii ya Kariakoo.
Game itakuwa ni ngumu, lakini nina uhakika na timu yangu na ninaiamini. Naenda kutangaza ubingwa kwa mnyama, sio kushinda tu, kwenda kutangaza ubingwa.
Unasemaje?
Naenda kutangaza ubingwa kwa mnyama.
Unaenda kutangaza ubingwa mbele ya Simba?
Ya.
Kwenye historia yako ushawahi kusikia kwamba Yanga ameenda kutangaza ubingwa mbele ya Simba ama Simba kaenda kutangaza ubingwa mbele ya Yanga?
Yaani inapokuja swala la ubingwa huwa sitaki masiala kabisa. Kwa sababu shehe anajua hapa kwenye ngao ya jamii nishampiga pale. Sasa leo hii kwenda kunyanyua kwapa, kwa sababu yake yeye nani amzuie? Hana jeuri ya kumzuia.
Umemsikia mtani anachosema?
Namsikia.
Anaenda kutangaza ubingwa mbele yako.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kutangaza ubingwa mbele ya mnyama. Mnyama ni mnyama. Kwenye siku kama hizi mnyama hajawahi kufeli. Naye mwenyewe anajua kwamba kuna majini pale, na kwa sasa Simba ipo fire na haina cha kupoteza kwenye hili. Yeah.
Nipangie kikosi, niulie hawa jamaa.
Kikosi kwanza ninaanza na Jean Baleke pale juu. Yeye mwenyewe nadhani atakuwa tu ameshaelewa anapokuwepo Jean Baleke, yeye mwenyewe tu hata Mayele anajua kabisa leo nina kazi. Umeona? Naanza na Jean Baleke pale juu. Chini yake namweka Chama. Namweka Saido pale. Alafu pembeni namweka nani? Tulia. Namweka Kibu. Umeona? Pembeni namweka Sako. Alafu nyuma pale namweka Kanoti. Alafu chini yake namweka Mzamiru Yassin. Alafu chini nitamweka Inonga na sio Shabalala. Nitamweka Inonga na Onyango. Alafu fullback za pembeni zinajulikana. Ni Mohamed Hussein Huko Kapombe kama atakuwa ameumia, kama atakuwa hajarecover ataanza yule mtoto.
huko Kapombe. Shughuli imeisha.
Imeisha, anaua.
Hapa hakuna hivi. Hapa ni hivi tu baba. Unajua
Usiseme Diarra, sema Sentafu. Pale nyuma na mabeki wanne mpaka watano.
Yaani kwa Simba,
yaani pale nyuma na mabeki wanne mpaka watano. Alafu ndio unaanza sasa na nani? Na Bakari Nondo, unakuja na nani? Na Dickson Job. Alafu na Afande wa baharini. Nadhani kila mtu anamjua. Na Afande wa baharini. Wa baharini. Lakini huyo Baleke kazi anayo. Kwa sababu gani unajua? Kuna nyavu. Kuna nyavu pale watu sita.
Wapo walimkimbia Kongo, amemfuata huku huku Mayele Bongo. Huku huku Bongo amemfuata. Mayele alimkimbia Jean Baleke Kongo. Amemfuata huku huku. Sasa niambie mziki wake.
Hiyo Kongo Mayele alikuwa anawekwa nje, anaanza Jean Baleke.
Niambie mziki wake.
Umeona? Mayele alikuwa anawekwa pembeni kwanza, alafu anaanza Baleke, wanapata Mayele. Sasa huku Bongo asubuhi, yani blaza huku Mayele asubuhi.
Anambia
Umesikia kwamba Mayele alimkimbia Jean Baleke?
Hapana. Unapozungumzia Mayele, sawa, hivi unazungumzia hazina ya taifa, mataifa mawili tofauti.
Nini? Sio Jean, una Jini Baleke. Sasa una Jini Baleke, jitu limekuja nusu ya msimu, lina goli mpaka sasa hivi karibia nusu ya Mayele ambaye anaweza kuanzia mwanzo. Jitu lipo nusu ya msimu, lina goli karibia hadi nusu ya Mayele. Je, lingeanza kuanzia mwanzo ingekuwaje? Kuanzia sasa angeanza kuanzia mwanzo ingekuwaje?
Benchi. Yaani usijisaulishe. Mayele tulipoanza tu michuano ya kafu kule makundi, Mayele alikuwa acheze. Tulikuwa tunacheza na bwana mdogo, Mzize, nafikiri unamjua. Haina shida kuongea sana. Mzize unamjua, bwana mdogo amekuja na amefanya na alichokifanya umekiona. Kwa hiyo unapomzungumzia Mayele usimfananishe na upumbavu wote. Sawa.
Sikia. Bwana nawasikia, ila wanachokiongea ni kama pumba, ila kesho mpaka inapofika saa 12 uje hapa hutomkuta hata mmoja. Kesho ikifika saa 12 na nusu, saa 12 na nusu uje hapa, ukikuta sura hata moja hapa, ukikuta sura hata moja hapa, ukikuta sura hata moja hapa saa 12 na nusu hakuna, uje ndio wakitaka aliwe kwamba Simba ni dume. Simba mmoja anakimbiza swala wote hawa.
Kwa hiyo swala
wote hawa. Anakimbiza swala. Simba nimevamia sio nimevamia kwenye kambi ya swala.
Huyu ndugu yangu namwambia ukweli. Sawa. Akiingia kwa mfumo wa kudefense, yani asishambulie, yani aje tu akabe pale ateseke sana, anakula 4. Ila kama afunguke, ana 7.
Hawa kesho wakija wamekaba sana, wamehangaika sana.
Na viungo watano wakabaji wanakula goli 3. Wamekaba sana. Ila wakisema wategane 3-0. Ila wakisema wategane sijui kama watakula hata 8 au 9. Kesho tutaanza kibarua chake cha kumfukuzisha kazi Nabi.
Atake atapigwa, asitake atapigwa tu. Wananiita Twahare Salim. Njaro TV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kote huko unatupata kama Njaro TV. Tunawapenda sana. Tuko Uzunguni. Wapi?
Uzunguni, Kizota Uzunguni.